Kuja kumpiga, nilishajiandaa, nimekuja kuonyesha tu nimejiandaa nini, kwa hivyo watu wataona kesho.
Okay.
Mara nyingi imezoeleka kuwa kusema sema sana sio kawaida yangu kwenye kuelekea event. Nasema kwenye maandalizi na vitu vingine ambavyo havihusiani na game, lakini kwenye game mara nyingi uwezo wangu ndo unasema na maandalizi. Imenichukua masaa machache tu kwa sababu jambo lenyewe naona lilikuwa na tija ya kuchangia taulo za kike. Ukizungumzia wanawake ni watu ambao wanagusa jamii ya maisha yetu ya kawaida, ni wapenzi, ni watoto, ni wakina dada, ni wakina mama, ni michepuko, unaona bwana. Kwa hiyo ni watu hatuwezi kuwaepuka, na kama kuna namna tunaweza kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha kuna kitu kinaweza kuwa sababu ya wao kunufaika kutokana na sisi, basi tujitahidi kadri ya uwezo.
Na pengine uliwahi ku challenge sana mapromota ambao wanaandaa mashindano Tanzania. Hili ni kwamba tu kwa sababu imeingia kwamba ni kuchangia taulo za kike au kumekuwa na ushawishi mwingine nje ya hapo?
Ni kwa sababu ya taulo za kike, lakini pia nilimuuliza promoter wasifu wake na uaminifu wake, nimefuatilia kwa watu ni mtu aina gani. Yeah. Kwa ninapokomandi kuhusiana na watu fulani sisemi kwa sababu sitaki kufanya nao kazi, nasema kwa sababu ni vitu niko kwenye industry na nimeviona vipo kweli. Wahuni tu.
Kwa nini tunapenda kuwaita wahuni na wakati ni moja ya mapromota ambao
Uhuni ni sijui kama una tafsiri nyingine ya Kiswahili, lakini kwa ninavyoelewa mimi ni namna yoyote ile ambayo unaweza ukavunja makubaliano alafu ukaamini kwamba una haki ya kufanywa chochote kwa kuwa ulichokiamua ni sawa na wewe ndio muamuaji. Kitendo cha kumpa boxer nafasi ya kupigana alafu usimpe haki yake ni uhuni, ni dhulma. Kitendo cha kumwambia boxer apigane alafu kesho utampa ujira wake upokee simu ni uhuni. Kwa hiyo ndio aina ya mapromota wengi ambao tuko nao na ndio aina ya mapromota wengi ambao sitaki kufanya nao kazi, lakini pia sitamani kuona maboksa wengi wanafanya kazi na watu wa aina hiyo, kwa sababu unafanya mazoezi, najua unaumiaje, na inapokuja swala la game ukadhulumiwa au game isiwepo unakuwa katika wakati gani.
Ni mzawa wa Kongo ijapokuwa anaishi Afrika Kusini, na yeye amekwisha kufika, muda si mrefu tutamuona mahali hapa. Sasa leo ni siku ya wao kupimwa uzito, na wakisha kupimwa uzito tutawasikia, kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi kutambiana ndio mchezo wenyewe. Kwa hiyo wataeleza ni nini kesho, watawaonyesha Watanzania lengo hasa na theme kubwa sana katika mchezo huu tunasema fight with purpose. Tunapigana kwa malengo, malengo ya kukusanya taulo za kike zaidi ya 40,000 na tumefanikiwa. Tuna wadhamini mbalimbali, labda nichukue nafasi hii ambao wameweza kutusaidia. Tunao Soft Care ambao wametoa zaidi ya taulo za kike 20,000, lakini tunao leo hii tulikuwa na mkuu wa mkoa hapa akimkabidhi Mwakinyo na mwenzie Katembo kusafiri katika mbuga za wanyama na sehemu za vivutio kuanzia Dodoma kuelekea maeneo mengine, na watazunguka Dodoma hii yote kuangalia ni jinsi gani utalii unaenda. Na hii tunamuunga juhudi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye alianzisha Royal Tour, na mkuu wa mkoa wa Dodoma naye akifanya vizuri sana kama mwanamke, na tunafahamu wanawake tunaofanya kazi vizuri, anaizungumzia sana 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 utalii katika mkoa wa Dodoma. Nafikiri ni mkuu wa mkoa, siseme wengine hawafanyi, ni mkuu wa mkoa ambaye anafanya vizuri sana katika mambo ya utalii, na amempatia Mwakinyo tiketi ya wazi ambayo itamfanya Mwakinyo na mwenzie, kwa sababu tunafahamu Mwakinyo ni bondia wa kimataifa, ataenda kutangaza utalii katika nchi mbalimbali ambazo yeye na mwenzie Kuvesa wanatembelea.
Tumewapa tiketi ya bure baada ya mashindano ya kesho. Tumewapa fursa ya kutembelea Koro, kivutio ambacho kiko katika wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma. Tumewapa fursa ya kutembelea Mkungunero ambapo kuna wanyama wa kila aina mahali pale, pana uwanda mzuri sana wa kuona mazingira mazuri na wanyama katika nchi yetu. Lakini tumewapa fursa ya kwenda Tarangire ambako pia watapata fursa ya kuona wanyama mbalimbali. Tumewapa fursa ya kwenda Ngorongoro ambako pia watapata fursa ya kupumzika na kushuhudia mambo mazuri yaliyopo katika nchi yetu. Lakini kupitia fursa hiyo tumewaomba wanapoenda popote watangaze utalii wa Dodoma na hayo maeneo mengine utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Ukianzia Dodoma unafika kokote kwa ajili ya utalii. Hiyo ndio kauli mbiu ya kuwapa kuwa waambie watu njooni kutalii Dodoma na mfike vivutio vyote vya nchi ya Tanzania kwa sababu vinafikika, lakini ni vizuri.